Hii collabo yenu inaonekana tu featuring wewe, alafu sijamsikia mshikaji akiimba. Yeye amehusika vipi pia kwenye hii ngoma?
Okay, Frederick ni msanii wa jazz, lakini sio msanii wa kuimba, ni msanii wa piano na gitaa na drums.
Yep.
Yaani ni mwanamuziki, lakini amekuwa akitengeneza muziki kwa miaka mingi sana kwa mfumo huo wa kutumia vocalist wengine au watu ambao wanafanya sanaa ya sauti na yeye anatengeneza production.
Yeah.
Sasa hii nyimbo Frederick ni mtu ambaye anashirikiana sana na rais wa Gabon, Mheshimiwa Olimba. Yeye na Frederick wanafanya project inaitwa The African Queens Project. Sasa kwenye hiyo project ni album nzima ambayo itawashirikisha wasanii wa kike wa Kiafrika.
Oh, kumbe ni project ya album. Na hii ni ngoma ya ngapi kutoka kwenye hiyo album ambayo wanaiandaa?
Ni ya kwanza kabisa, tumepewa heshima ya ngoma ya kwanza kabisa.
Okay, ngoma imeimbwa fresh sana kwa lugha ya Kiswahili, alafu Kiswahili chenyewe kile. Sitaki kuamini kama umeandika peke yako mami.
Nimeandika na kijana mmoja hivi, kijana mzuri sana wa maandishi, pia ni vocalist Mtanzania, anaitwa Tommy Flavor. Ni msanii mpya pia, anachipukia na nadhani ana future kubwa sana mbele yake.
Oh, kwamba mlisafiri wote kwenda Gabon au ilikuwaje kwaje, au mlitumiwa biti ndo mkaandikia kibongobongo huku?
Hii project imechukua muda mrefu sana kukamilisha. Tulianza maongezi mwezi wa 4 mpaka tumekuja kukamilisha, tumeenda kushoot video na kumalizia recording tukiwa Gabon mwezi wa, sio kama mwezi wa 9 au mwezi wa 10 kama sijakosea. Lakini walinitumia beat kadhaa, nikachagua hiyo and then tukaandikia rough, tukatumia demo wakaipenda, ndio tukaenda kurekodi kule moja kwa moja.
Baada ya wewe kuposti ile clip kupitia Instagram ndo ulifanya mimi niweze kumfuatilia vizuri bwana Frederic, na nikagundua kwamba huenda wenzetu wakawa hawana nguvu sana kwenye mitandao ya kijamii, manake nikaona hii ndo ngoma ya kwanza ambayo inakuwa na views wengi kwenye channel ya YouTube ya mshikaji. Imekaaje pia hii?
Nadhani huko kwa wenzetu hawana nguvu sana kwenye social media, pengine ni kitu ambacho bado ni kipya kwao, bado ndio kwanza wanaanza kuboresha mfumo wa social media au digital. Lakini kusema kweli, kama yeye akifanya concert, yani social media uchafu, yani hakuna huwezi, hapo unapata jibu ya kwamba huwezi kukamilisha nguvu ya msanii au nguvu ya mtu binafsi au brand ya mtu kupitia social media tu. Kuna njia nyingine nyingi ambao watu wanakuwaga wanapata mileage. So ni mtu ambaye ana connection kubwa sana. Hivi juzi kati ametoka Marekani kufanya kazi na jamaa mmoja ambaye ni Latin Grammy, ameshinda Grammy kama 20 hivi, ni producer. Ni mtu ambaye ana nguvu nyingi sana huko nje na ndani ya nchi ya ndani na nje ya bara la Afrika. So ni opportunity nyingine ya kupeperusha bendera yetu nje ya Tanzania, pamoja na muziki wa Kiswahili, pamoja na muziki wetu kapata nominations za Grammy na vinginevyo.
Okay. Kuna ngoma nyingine tena ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, umeshirikishwa na jamaa kuitwa Roberto. Inaonekana inasambaa sana leo, lakini ni ngoma ambayo ilikuwepo pia mitaani.
Ilikuwepo mtaani.
Yes, ilikuwepo mitaani, na wakati ipo mitaani kipindi hicho ilikuwa inasambaa kwamba Vitamin U featuring Vanessa Mdee. Ilikuwaje?
Ya, hiyo ni ngoma ambayo alikuwa ameitoa kwenye album yake. Album yake imetoka kama 2 months ago, kama imepita miezi miwili. Na hiyo ngoma ilikuwa kwenye hiyo album. So tulikuwa bado hatujaachia video tumeachia juzi kama sijakosea. Na ndio hiyo mambo iliona hapo. Number 1 sasa hivi hiyo nyimbo ni number 1 Zambia. Kwa hiyo kwa pia.
Na kwa upande wako unaona bado Kisela inafanya fresh vipi? Tutegemee kitu hivi karibuni au ni aje?
Kisela of life, sio Kisela, endelea kufanya vizuri sana.
Au vipi? Kuna mipango yote ya kuachia ngoma hivi karibuni baada ya Kisela?
Kwani tena hata ukiheme, yaani ukisubiri tu dakika 2 utaiona.
Kwamba leo leo?
Usiogope.
Okay, haina noma. Jambo la mwisho mami, tukamilishe.
Nawashukuru tu kwa support yao endelevu, naendelea kuwasihi waendelee kuamini na kusupport muziki wa Tanzania, pamoja na kutupigia kura kwenye tuzo ambazo tunaenda kufanyia Jumapili hii Lagos, Nigeria. Kama mnavyofahamu ni tuzo za Afrima na line zinafungwa hivi karibuni. Kwa hiyo tunahitaji support yenu sana, turudishe hiyo tuzo na heshima nyumbani.
Haya, kwa hilo hata usijali.
Asante sana.
Bana V Money huyo hapa Vanessa Mdee na ngoma inaitwa Imara, ni ngoma ambayo ameshirikishwa na jamaa kuitwa Frederic Gassita all the way kutoka Gabon.